Kwa hivyo tuanze na kusoma, tusome kwa pamoja ule ufahamu. Tangu Kenya.
Tangu Kenya ilipojikomboa kutoka minyororo ya wakoloni yapata miaka 45 iliyopita, tumekuwa tukiamini kuwa nchi yetu iko na zaidi ya makabila 40. Lakini ukweli ni kuwa Kenya ni taifa la makabila mawili pekee: matajiri na wananchi wa kawaida. Tofauti zetu za lugha, maeneo tunakotoka na utamaduni hazifai kuwa kigezo cha kututoa katika makabila mbalimbali. Ukabila halisi uko katika vigezo vya kiuchumi, kijamii, kielimu na nafasi tulizo nazo za kuweza kufanikiwa maishani. Kabila la kwanza ni la wale walio wengi na ndilo wanasiasa na wenzao wanapenda kuliita wananchi wa kawaida. Watu wa kabila la wananchi wa kawaida huishi kila siku kwa imani wasijue mlo wa kesho utatoka wapi. Kila baada ya miaka 5 huwachagua magavana, wabunge na wawakilishi wodi kwa imani kuwa watasaidia kuboresha maisha yao. Lakini baada ya miezi michache wanagundua walidanganyika, lakini hawana la kufanya. Wale wa kabila hili hawana sauti. Hakuna anayewasikiza na kilio chao hakina maana yoyote. Wanajitahidi kufanya kazi kama vile kulima, kufuga ama kufanya biashara, lakini inapofika ni mauzo, wale wa kabila lile lile jingine wanajitokeza na kuchukua mavuno yao. Mfano ni kama inavyofanyika kwa wakulima wa kahawa na chai, ambao licha ya kufanya kazi ya sulubu faida huliwa na wengine. Watoto wa watu wa kabila hili husoma katika mazingira magumu na ni wachache tu wanaofanikiwa kupata elimu ya juu. Hii inamaanisha umaskini unazunguka katika familia zao kwa sababu hakuna wa kuwatusua. Watu wa kabila hili huishi maisha sawa bila kujali wanaongea lugha gani ama wanaishi wapi hapa Kenya. Ukosefu wa huduma muhimu ni sawa kwa mkazi wa Kieni katika kaunti ya Nyeri na mwenzake wa Karachuonyo katika kaunti ya Homa Bay ama maeneo ya pwani. Vijana wa kabila hili hawana kazi hata kama wamezaliwa Kakamega ama Ishiara. Wanapomaliza masomo wanabaki vijijini bila la kufanya ama wanaingia mjini wanapojiunga na makundi haramu ama magenge ya wahalifu na kazi yao inakuwa ni kugombana na polisi. Kabila lingine ni lile la matajiri, hasa wanasiasa na wenzao. Wale wa kabila hili wanaishi katika mitaa ya kifahari, wanaendesha magari makubwa makubwa, mishahara yao haitozwi ushuru na ndio wanaomiliki biashara kubwa kubwa. Hili ni kabila la watu walio weledi katika kukwepa ushuru na kutekeleza ufisadi wa hali ya juu na wanaongea mabilioni ya pesa ambazo hawajafanyia kazi. Hili kabila la kupe ambao kazi yao ni kunyonya damu ya wale wa kabila la wananchi wa kawaida. Wakenya wanafaa kuamka kutoka kwenye usingizi wa pono na kufahamu kuwa kwa miaka mingi.
Kabila la wengi lilipokuwa likipigana, kuuana, kuchoma mali na kufanya maovu ya kila aina, kabila lile jingine lilikuwa likitazama kwa tabasamu kwa kuona jinsi kabila la wananchi wa kawaida lilivyo na wajinga wengi. Baadaye, kabila la wachache lilielewana kuhusu jinsi ya kugawanya madaraka ya wao kwa wao. Walio wengi hawakupata hata punje moja la mapochopocho ya taifa letu. Walio wachache walibuni nyadhifa za kila aina ili kukidhi mahitaji yao. Nao wananchi wa kawaida wakaambiwa kuwa nyadhifa hizo ni za makabila yao. Lakini swali ni je, kweli kabila la walio wengi linanufaika kwa lolote? La hasha. Kabila la walio wachache lilibuni njia za kupora mali ya taifa na wao kwa wao wakatengeneza njia hizo. Moja ya kashfa hizo ni ile ya mahindi ambapo kutokana na ulafi wa kabila la wachache, bei ya unga ilipanda maradufu. Kwa muda walijifanya kujali na hata kutangaza kuwa bei imedhibitiwa. Lakini hayo yakawekwa katika kaburi la sahau. Kabila la wachache ndilo linalodaiwa kudhamini makundi haramu nchini kwa manufaa yao wenyewe. Wanaweka makundi haya kuweza kuyatumia iwapo yatafaa. Lakini wanaoumia ni wale wa kabila la walio wengi ambao wanahangaishwa na makundi haya kila uchao. Wakenya wanafaa kugundua kuwa wamekuwa chini ya utumwa wa watu wakitumia mbinu dhalimu hata kuliko wakoloni. Wagundue kuwa taifa hili lina makabila mawili peke yake na wala sio 42 vile tunavyoelezwa. Wakumbuke kuwa kabila la wachache hawajali wanakula nini, wanavaa nini ama wanalala wapi.
Kwa hivyo nilikwambia wakati utapewa ufahamu unapaswa kusoma maswali kwanza, kisha unasoma ufahamu mara ya kwanza, unasoma maswali mara ya pili, unasoma ufahamu mara ya pili, ukipigia mstari mahali kuna jibu, si ndio? Kisha unaanza kuhakikisha majibu yako. Na ungefanya hivyo ungekuwa mbali. Swali la kwanza, ipe taarifa hii anwani mwafaka alama moja. Kwa hivyo ukiambiwa uipe taarifa anwani, unapaswa kuandika anwani hiyo kwa herufi kubwa na upigie nini? Kwa hivyo anwani ilikuwa ni nini? Makabila. Swali la pili, maisha ya kabila la walala hai na ya walala hoi yanatofautiana kama ardhi na mbingu. Toa ithibati. Yaani hapo unapaswa kuonyesha tofauti zilizopo kati ya makabila haya mawili, kwa sababu unaambiwa yanatofautiana kama ardhi na mbingu. Kwa hivyo kwanza kunaonyesha kuna tofauti za kiuchumi, ndiyo jibu ya kwanza. Pili, kuna tofauti za kijamii. Tatu, kuna tofauti za kielimu na tofauti za nafsi zetu. Kwa hivyo tofauti hizo ni nne: kiuchumi, kijamii, kielimu na za nafsi zetu. Swali la tatu au swali la cha, maisha ya kabila la walala hai na ya walala hoi yanatofautiana kama tumesoma hiyo, si ndio? Na tukajibu. Hatujajibu, tumejibu ya ba, si ndio? Kwa hivyo maisha ya kabila la walala hai na ya walala hoi yanatofautiana kama mbingu na ardhi na mbingu. Toa ithibati. Walala hai ni tajiri, si ndio? Na walala hoi ni nani? Kwa hivyo tunaambiwa makabila haya yanatofautiana.
Kwanza, walalahoi hawana chakula cha kesho, ilhali walala hai hawana tatizo la chakula. Na wakati usiwahi hata wakati mmoja kuchora jedwali, unaandika tu tofauti katika sentensi. Kwa hivyo unasema walalahoi hawana chakula cha kesho, ilhali walala hai hawana tatizo la chakula. Pili, walalahoi ndio huchagua viongozi, ilhali walala hai ndio huchaguliwa. Kwa hivyo maskini ndio huchagua viongozi, nao tajiri ndio hufanya nini? Huchaguliwa. Tatu, walalahoi hawana sauti na walala hai ndio husema. Kwa hivyo ina maana kuwa maskini hawana sauti, nao tajiri au wenye nguvu ambao ndio viongozi ndio husema. Walalahoi hujitahidi kufanya kazi, ilhali walala hai wanamiliki biashara kubwa. Kwa hivyo maskini wanajitahidi kufanya kazi, nao tajiri ambao ni wenye nguvu, ambao ni pia wenye madaraka au viongozi wanamiliki biashara kubwa. Walalahoi ni maskini, ilhali walalahai ni nani? Ni matajiri. Hata kusema hiyo hoja hivyo nilikuwa nakupa. Walalahoi hawana huduma bora, ilhali walalahai hupata huduma bora. Kwa hivyo ina maana kuwa maskini hupata huduma bora na matajiri hawana samani, maskini hawana huduma bora, si ndio? Ilhali matajiri hupata huduma bora. Watoto walalahoi husoma katika mazingira magumu, ilhali wale wa walala hai huishi kifahari. Kwa hivyo watoto wa maskini husoma katika mazingira magumu, ilhali watoto wa tajiri au matajiri huishi kifahari. Swali la da, kwa nini mwandishi alichukua kabila la walalahoi kama ndio la wajinga? Kwa nini sasa hapa, kwa sababu nimekuambia walalahoi ni maskini, kwa nini kulingana na kifungu anaonyesha kuwa ndio wajinga? Na alama hapo ilikuwa moja, kwa hivyo ulikuwa unapaswa kuandika sentensi moja tu. Kwa hivyo wanakubali kuchochewa kupigana na kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo wanakubali kuchochewa, na wakichochewa wanachochewa kufanya nini? Kupigana na kuuana wenyewe kwa wenyewe. Wale ambao wamewachochea si wao. Kwa hivyo wanakubali wao kuchochewa kupigana na kuuana wenyewe kwa wenyewe. Swali la e, kuna ushahidi gani kuonyesha kuwa kabila la walalahai si tofauti na waliokuwa mabeberu wetu? Mabeberu si ni wakoloni ambao walitumikisha, si ndio? Kwa hivyo kabila hili la walalahai au la matajiri tunaambiwa si tofauti sana, hata kulingana na ufahamu ni wale viongozi, si tofauti sana na waliokuwa mabeberu. Kwa hivyo unaonyesha, na ukipewa alama mbili hakikisha kuwa unaandika hoja mbili, si ni sawa? Kwa hivyo kwanza ni wanaofanya kazi ndio wanaumia zaidi, yaani wale walalahoi ndio wanaofanya kazi na ndio wanaumia nini zaidi. Wanaochagua au wanaowachagua viongozi ndio wanaumia zaidi pia. Walio juu wanagawana madaraka wenyewe na kuwasahau walio chini, na mwisho walio juu wanawapiganisha walio chini na kufurahia wanapoteseka. Kama umepitwa na jambo lolote, nitaacha karatasi uendelee na kunakili. Kwa hivyo hapa ina maana gani? Hao wanakuwa kama mabeberu kwa sababu wale wanafanya kazi ndio wanaumia zaidi. Hata wakati wa mabeberu ilikuwa hivyo, si ndio?
Wanaowachagua ndio wanaumia zaidi, kwa sababu wananchi ndio wanachagua wale walala hoi, na walio juu wanagawana madaraka, yaani wanagawana vile vyeo wenyewe kwa wenyewe, na wanasahau nini? Wanasahau walio chini, walala hoi. Vile vile walio juu wanapiganisha walio chini, yaani wanapiganisha wale walala hoi na wanafurahia wakati wanateseka. Swali la fa, unadhani kabila la walio wengi wangetumia mbinu gani kupambana na udhalimu wanaofanyiwa? Kwa hivyo watafanya nini hao walio wengi na ni walala hoi, si ndio wengi? Kwa hivyo watatumia mbinu gani kupambana? Watatumia nini? Kura, kuwaondoa mamlakani. Hivyo tu, kwa sababu wakati wote ukiondoa mtu mamlakani, si hataweza kukudhulumu. Hata angalia mtu yote ambaye kudhulumu anaondolewa mamlakani, anaacha kukudhulumu. Kwa hivyo wanatumia kura kuondoa mamlakani. Swali la ga, onyesha matatizo ya maskini yanayopuuzwa na kabila la matajiri. Kwa hivyo hapo unaulizwa matatizo ya maskini ni yapi, na matatizo haya lazima yawe yanapuuzwa. Kwanza ni chakula, si ndio? Wanachokula, wanachovaa, wanakolala. Na hayo ndio mahitaji ya kimsingi. Kiingereza tunasema basic needs, si ndio? Food, clothing and shelter. Kwa hivyo mahitaji ya kimsingi ni mavazi, makazi, malazi. Ha? Chakula, mavazi na malazi. Malazi inaitwa makazi pia, si ndio? Kwa hivyo wanachokula, wanachovaa na wanakolala. Swali la ha, eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika katika ufahamu. Wawakilishi wodi. Kuna watu wengi sana walipasi. Wawakilishi wodi ni wanasiasa wanaochaguliwa kuwakilisha maeneo madogo yanayopatikana katika maeneo bunge. Kwa hivyo kuna eneo bunge, katika eneo bunge kuna sehemu zingine ndogo ndogo ndio zinaitwa wodi na ndio kuna wawakilishi wodi. Kwa hivyo ni wanasiasa ambao wanachaguliwa kuwakilisha maeneo madogo yanayopatikana katika maeneo bunge. Kwa hivyo kuna eneo bunge, kisha katika eneo bunge kuna sehemu zingine ndogo ndogo kule. Kwa hivyo katika sehemu zile ndogo ndio zinaitwa wodi na huko kuna wawakilishi wodi. Hapo sehemu ya pili, kuwanasua ni kufanya nini? Kuwaokoa.